Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Katika zama hizi za sasa, wengi tunapenda kupata watoto kwa mpangilio na kwa muda mwafaka ambao baba na mama mtakuwa mmejipanga kupata mtoto. Ili kuzuia hilo kutokea, wanawake wengi hutumia njia mbalimbali za uzazi wa mpango kama vile vidonge, sindano au vitanzi. Lakini njia hizo zimekuwa zikiripotiwa kuwa na madhara mbalimbali kwa wanawake. Madhara hayo yanaweza kuwa ya muda mrefu au mfupi. Lakini kwa vijana wengi utumiaji wa njia hizo za uzazi wa mpango si mkubwa. Kwa sababu hiyo, wengi hujikuta wakitumia njia za kuzuia mimba muda mchache baada ya kushiriki tendo la ndoa pale wanapojihisi wapo katika hatari ya kupata mimba. Pia kwa wanaotumia vidonge vya majira, kuna siku ambazo unaweza kusahau kutumia vidonge hivyo na ukashiriki tendo la ndoa. Njia yao ya kujikinga hutumia vidonge vya P2 mara baada ya tendo la ndoa. Vidonge hivyo vya P2 navyo vimeripotiwa na wataalamu wa afya kuwa vina madhara kwa watumiaji kama vile kusababisha ugumba. Kuna vyakula vya asili unaweza kuvitumia kama mbadala wa vidonge vya P2 ili kuzuia kupata mimba mara baada ya kushiriki tendo la ndoa bila kukusudia katika siku zako za hatari. Ikiwa umeshiriki tendo la ndoa bila kinga yoyote na unajiona uko katika uwezekano mkubwa wa kupata mimba, papai inaweza kuwa msaada kwako. Kula papai mara mbili kwa siku kwa siku 3 mpaka 4. Papai huzuia mbegu za kiume kukutana na yai la mwanamke kufanya urutubishaji. Pia nanasi unaweza kulitumia kama mbadala wa vidonge vya P2 kwa sababu nanasi lina virutubisho ambavyo huzuia kijusi kujishikiza kwenye kuta za mfuko wa kizazi, hivyo kutolewa nje ya kizazi. Tangawizi nayo ni njia mojawapo mbadala wa vidonge vya P2 kama njia ya kuzuia mimba kama umeshiriki tendo la ndoa bila kinga yoyote na hukuwa na matarajio ya kushika ujauzito. Tangawizi ina uwezo wa kuzuia mimba kwa sababu tangawizi inakufanya uingie katika siku zako hata kama muda bado. Hivyo inakuwa si rahisi kwa mimba kutunga kwenye kizazi. Njia hizi kama njia zingine za uzazi wa mpango hazina uhakika 100% za kuzuia mimba. Inategemea na mtumiaji na sababu zingine za kiafya. Na endapo utatumia njia hizo na kuona dalili zozote zisizo za kawaida kama vile maumivu makali ya tumbo, ni vizuri kuacha kutumia njia hiyo na kumwona daktari.
Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.